Na nimeona vitu zinaendelea mzuri. Nimeona timu Wanyonyi ameanza kujipanga, na si mbaya, timu jipange. Sisi tulijipanga kitambo na tunakukaribisha ukuje, sisi tukuoshe. Sakaja ndio governor na hakuna gavana mwingine after 10 years atakuwa ni Johnson Sakaja. Huyu timu huyu mwambie akuje polepole. Na sisi pia, sisi usifikiria tuko kwa ground, tuko kwa ground na tunaendelea kuambia wananchi 2027 gavana wa Nairobi atakuwa Sakaja. Nataka kuingia kwa maneno ingine. Nataka kwanza kushukuru kijana wetu ambaye ameona mbele sana, kijana ambaye alikuwa gavana pale Bungoma, Wangamati. Wangamati ameamua kuwa ya kwamba hatatembea kwa giza tena, atahakikisha kuwa ameungana na serikali ndiye achukue ugavana pale Bungoma. Na mimi nataka kuambia Wangamati, congratulations, thank you for coming back, sababu wewe ndio gavana wa Bungoma after Lusaka. Lusaka akimaliza wewe unaingia. Kuna kijana anataka kutuletea ujinga anaitwa Didmus Barasa, eti pia ameenda Ford Kenya, eti anatafuta ugavana. My friend, sisi hatuwezi pea mtu ule mwenye ananyanyasa ule mtu ako na contract haezi kumulipa pesa. Nimesema governor wa Bungoma after Ken Lusaka ni Wangamati peke yake. Mimi kama kijana Spannerboy wa Sakaja na macho akashakwa kwa ground, nasikia hapa mkisema eti sijui maneno sijui Kalonzo alienda State House, sijui Kalonzo alifanya ni. My friend, mimi nataka kuwaambia leo Kalonzo hata amechelewa, inafaa wachane na Azimio ajiunge kwa serikali ili tuone kama tutamuonea huruma, tumupe mkate kidogo kama tuko nayo, ama namna gani?
Nani wanene ruma, wanene ruma ng'ombe.
Tuone huruma Kalonzo ama namna gani?
Nyinyi mlionea ruma kazi.
Tuone huruma Kalonzo. Kalonzo alikuwa State House na Kalonzo alikuwa anaenda kuambia rais, alikuwa anaenda kuambia rais, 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 na kuomba ulete maendeleo kwetu.
Ndio. Si walweni walikwenda waende we.
Na tunataka kuambia Kalonzo, umechelewa my friend. Enda tena kutana na William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya.
Watu wa Bungoma waende Uganda.
Hakikisha kuwa ya kwamba umeweza kupeleka maendeleo kule Ukambani. Wewe umetembea hii maneno 207 ukakwepa Raila, ukaingia kwa Mwai Kibaki, ukakula serikali. 2013 ukarudi kwa Raila, ukaenda kwa msitu. 2022 umeenda kwa msitu. Kalonzo, tumia akili bwana. Kuja mahali William wako kula serikali hii mwaka na hiyo 2027. Si unajua Kalonzo hii ni walkover, tunakula yote. Na Sakaja anakula yote. Kwani kuna mtu atatushinda? Na tuko hapa. Ati Rigathi ako hapa. Imagine Rigathi Gachagua ako hapa. Musalia Mudavadi ako hapo.
Gachagua.
Bwana, na nataka kuwauliza, mtatumia measures gani? Which formula watu wa Azimio watatumia kushinda William Ruto? Mawe. Mtatumia mawe. Sawa sawa, kujeni. Mimi nataka kuwaambia ukweli. Mkijaribu kutumia style mnaniambia hapa ya mawe, William sio Uhuru Kenyatta. William sio Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia William sio Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa analala. Si ni ukweli? Ako huko analala, serikali inaenda. William Samoei Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya mpaka 2030, mpaka 2027.
Yaani Uganda hiyo slippers kuna mvua.
Na 2037 munisikize kwa umakini, munisikize kwa umakini, munisikize kwa umakini tafadhali. 2037 ikifika, my friend, Sisi kama watu wa Western tumeshajipanga, na jana mliona tuliitisha MP wote na wale viongozi wa Western, na tukasema hivi, munisikize vile tuliongea na tukamaliza hivi. Tumejipanga 2037 tumesema tunaweka Musalia Mudavadi hapo mbele, sawa sawa.
Kwani Mathare Kitu gani? Labda ya wamama.
Tunachukua Mkikuyu anakuwa running mate wa Musalia, alafu my friend, alafu William Ruto ako hapa nyuma, Rigathi Gachagua ako hapo.
Ayanza
Mtaona cha mtema kundi, tutawaosha tena asubuhi. Mjipange mapema, mimi nawaambia watu wa kuzimia, mjipange mapema. Asanteni.